Hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa za asili. Tuwasikilize wadhamini, tukirudi tutakwambia nini ambacho tunaanza nacho kwa siku ya leo.
Tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Asante sana Grace Products Limited kwa udhamini huu mnono. Mpenzi mtazamaji wangu, mada kuu ya leo ni wajibu wa dereva anaposimamishwa na askari barabarani. Wajibu wa dereva anaposimamishwa na askari barabarani. Hapa pana mambo mengi. Tunaona kuna watu wengi wanasimamishwa hawasimami, kuna wengine wanasimama, lakini pia kuna wengine hata hawajui ishara ya kusimamishwa na askari. Sasa kabla hatujaenda kuongea na mtaalamu wa leo katika mada hii, kwanza tuangalie alama ambayo inakutaka wewe dereva usimame na upaki pembeni ili uweze kuhudumiwa na askari. Unapomuona askari wa usalama barabarani amenyoosha mkono wake wa kulia juu, hiyo ni ishara ya kukusimamisha wewe dereva unayetoka mbele ya huyo askari. Na anapoishusha na kuelekeza huo mkono kwa upande wake wa kulia, maana yake anakutaka wewe dereva upaki pembeni ili aweze kukuhudumia. Hiyo ni moja ya ishara ya askari kukusimamisha dereva na kutaka upaki gari yako pembeni mwa barabara. Mpenzi mtazamaji, tumeshaona askari anavyoweza kukusimamisha uwapo barabarani. Sasa tunarudi kwa mtaalamu wetu atuambie wajibu wa dereva ni upi anaposimamishwa. Afande Felician, upo na watazamaji wa Elimika Uishi ambao wanakuangalia. Sasa tuambie wajibu wa dereva ni upi anaposimamishwa na askari?
Nashukuru sana. Kabla sijajibu hilo swali, ningependa nitoe na mimi mawili matatu kuhusiana na hilo.
Karibu.
Kimsingi tunapozungumzia wajibu wa dereva, basi tunazungumzia sheria ya usalama barabarani.
Naam.
Sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002, section 73(1) inampa mamlaka askari wa usalama barabarani kuweza kutoa huduma kimsaada wa kisheria katika kuongoza magari barabarani, kuongoza watembea kwa miguu, kusimamisha magari na vitu kama hivyo. Lakini wajibu huu aliopewa askari wa usalama barabarani kwa mujibu wa fungu namba 73 subsection kifungu kidogo cha kwanza kinaendana sambamba na kifungu 73 cha pili kidogo ambacho kinaeleza nini wajibu wa mtumiaji wa barabara. Tunapozungumzia mtumiaji wa barabara au kwa mujibu wa sheria kama zilivyoandikwa, imeandikwa Kiingereza, wanasema ni road users. Sasa road users, nani mtumiaji wa barabara? Mtumiaji wa barabara anaweza kuwa dereva, mtumiaji wa barabara akawa mtembea kwa miguu, mtumiaji wa barabara akawa msukuma mkokoteni, mtumiaji wa barabara akawa mswagaji wa mifugo na vitu kama hivyo. Lakini leo tupo tunajikita zaidi kwenye swala la dereva. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria hiyo iliyoitaja 73 kifungu kidogo cha pili kinamtaka dereva kufuata, kutii sheria, alama za barabarani, michoro na maelekezo ambayo atayapata kupitia askari wa usalama barabarani. Sasa nije kwenye swala la msingi.
Ndio.
Ni nini dereva huyu anawajibika anaposimamishwa na askari wa usalama barabarani? Kabla sijajibu hii section namba 77 73 kama ninavyojieleza, niongeza kwamba kwa mujibu wa Road Traffic Act sura ya 168 kifungu namba 81 Kinampa mamlaka askari yoyote mwenye uniform wa polisi. Nimedokeza hivi nikiwa na maana kwa sababu kuna muda mwingine kunakuwa na mkanganyiko. Mtu anawaza tu kwamba labda nitasimamishwa barabarani na askari mwenye nguo nyeupe, lakini hapana. Road Traffic Act hiyo ya 81 imempa mamlaka askari mwenye uniform kusimamisha chombo chochote kwenye barabara ya umma, kukihoji, na endapo atabaini kwamba kuna mapungufu, basi hatua za kisheria zifuate. Sasa nini unapaswa kufanya kama dereva unaposimamishwa na askari wa usalama barabarani au askari mwenye uniform? Kitu cha kuzingatia kwanza, nafikiri sisi kama askari tuna miiko na maadili yetu na mafunzo ambayo tumeyapata. Dereva unaposimamishwa na askari, ni wajibu wako kwanza kabisa unapomwona askari aliyokusimamisha kupunguza mwendo wa chombo chako, lakini kana kwamba itoshi, baada ya kupunguza mwendo ule unapashwa kuonyesha indicator kuashiria kwamba umekwisha muona askari wa usalama barabarani kusimamisha, basi na kuegesha gari yako upande wa kushoto wa barabara ambapo askari husika amekusimamisha. Kwa mujibu wa section namba 73 kifungu kidogo cha pili kimemzungumzia road users, wameandika kwa Kiingereza, lakini road users ni mtumiaji wa barabara. Lakini mtumiaji barabara, nafikiri labda niligusia labda kama tukaenda pamoja kwamba vyombo ambavyo tunapaswa kuvisimamisha ni magari. Magari yamegawanyika kwenye classes nyingi nyingi. Kuna magari ya biashara, kuna magari ya private, kuna magari mengine ya mizigo, magari mengine ya abiria. Lakini vile vile nimegusia kuna pikipiki, kuna bajaji, kuna gutas na hata baiskeli. Wote hao ni watumiaji wa barabara. Hizi zote ni vyombo ambavyo vinatumika kwenye barabara ya umma, ambavyo kimsingi na kitaratibu, kama sio kwa mujibu wa sheria, wanapashwa kufuata sheria, kanuni, michoro, alama na maelekezo ya masuala mazima ya usalama barabarani.
Asante afande. Dereva, nimesimamishwa. Nini ninachotakiwa kukifanya baada ya kusimama?
Unaposimamishwa na askari, kuna sababu nyingi za kusimamishwa. Kuna sababu nyingi za kusimamishwa barabarani. Inawezekana askari wa usalama barabarani akakusimamisha kwa sababu ana taarifa weza za makosa yako huko ulikotoka, au anakusimamisha anataka kufanya ukaguzi wa kawaida kwa mujibu wa fungu namba 81 kama nilivyogusia mwanzoni, au inawezekana anakusimamisha akikupa taarifa ya huko uendako. Mimi niko hapa kwenye point A, lakini nimepata taarifa kwamba point B kuna jambo fulani, naweza nikakusimamisha nikakujulisha kwamba bwana, unakokwenda 1 2 3, au naweza nikakusimamisha nikitaka taarifa ya kule ulikotoka kwamba kuna nini, au nikakusimamisha kwa lengo la kukuhudumia kwa kosa ulilolifanya kwenye kituo cha nyuma au ukaguzi wa kawaida wa masuala mazima ya usalama barabarani. Sasa basi, kitu kikubwa kabisa baada ya kusimamishwa na askari wa usalama barabarani, kama ilivyo taratibu, tutasalimiana na askari wa usalama barabarani na yeye kwa sababu ndio alikusimamisha atakuambia alichokusimamishia. Basi kwa mujibu wa taratibu unapaswa kushiriki naye ili kuona kwamba mna mwishilio wa kile ambacho amekusimamishia. Kama ni taarifa, basi atakupa taarifa. Kama ni ukaguzi, atakujulisha kwamba kuna ukaguzi 1 2 3. Nafikiri na taratibu nyingine zitafuata pale kulingana na tukio husika.
Sawa, lakini pia tusaidie, hizi taarifa za kumpa dereva zipo katika makundi mangapi?
Hizi taarifa ziko za naweza kuzika katika makundi mawili. Kuna taarifa ya kukujulisha kwamba bwana, weza kuna msafara, nitakuomba upunguze mwendo au upaki eneo hili mpaka msafara upite. Hiyo ni taarifa. Lakini vile vile naweza nikupa taarifa kwamba bwana, hapana, huko tunakoenda barabara imefungwa au kuna breakdown, let's say magari yamegongana au vinginevyo, au kuna daraja limebomoka. Hiyo ni taarifa. Au kuna taarifa la tukio la kijinai kwamba nimepata taarifa huko mbele labda kuna majambazi wamevamia, nitakupa taarifa. Au taarifa nyingine za kimakosa, inawezekana ulikotoka kuna tukio limefanyika huko ambalo wewe ndio mhusika au gari yako imehusika, nitapaswa kukujulisha.
Kwamba kuna moja, mbili, tatu imetokea na kuweza kuona namna ya kuweza kutatua hizo changamoto. Lakini vile vile naweza nikakusimamisha nikakuuliza na ulikotoka, kwa sababu kuna cases nyingine unakuwa huko kwenye eneo lako la kazi, anapita mtu anakwambia afande, kuna ajali hapo nyuma, au kuna mtu anaonekana barabarani anaanguka, lakini kwa kutaka kujiridhisha naweza nikakusimamisha nikwambia bana, kuna tukio lolote umeliona hapo nyuma. Kwa hiyo hizo zote ni taarifa ambazo kimsingi inawezekana wewe huna, mimi ninazo, lakini nataka kuja kujihakikishia kupitia wewe.
Afande, umeongelea juu ya kupata taarifa kutoka anakotoka dereva. Sawa. Je, kuna ulazima wa kisheria unaomtaka dereva asimame kutoa hizo taarifa?
Ni vyema akatoa ushirikiano, kwa sababu mimi ni msimamizi wa sheria, lakini sheria hii sikuitunga mimi au sikutungiwa mimi, isipokuwa mimi nimepewa dhamana ya kuishiriki sheria. Sasa kila mwananchi bila kujali ana chombo cha moto au wapi, lakini kila mwananchi anapashwa kushiriki katika haya ili kuweza kupata mwishilio ulio rafiki. Ukisema tu kwamba nazo taarifa sizitoi, basi utakuwa hujatendea haki nafsi yako, utakuwa hujatendea haki nchi yako, na utakuwa si mzalendo.
Sawa afande, unapozungumza kusimamisha gari kwa ajili ya ukaguzi, hapo pana nini na ni ukaguzi upi?
Tunapozungumzia ukaguzi, kama ambavyo sheria imeainisha na kwamba unapokuwa dereva, maana yake ni mtu umesoma, ni mtu unauelewa wa masuala mazima ya usalama barabarani, unauelewa wa miiko na taratibu za usalama barabarani. Na mimi kama askari nimepewa dhamana kama nilivyotaja pale section 73 na namba 1 na section 81 ya Road Traffic Act imenipa mamlaka kwamba ninaweza nikasimamisha chombo cha moto lakini nikakikagua. Naweza nikasimamisha chombo cha moto nikakagua. Katika ukaguzi kuna vitu vingi vya kuangalia. Kuna swala la linalohusu dereva moja kwa moja, kwa maana ya uhalali wa dereva aliyokuwa kwenye usukani, kwa sababu kuna wengine wanaendesha magari kwa sababu wanaweza kuendesha, lakini hayuko pale kisheria. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo napaswa kuvikagua ni uhalali wa dereva na uhai wa leseni yake, lakini vile vile naweza nikakagua nyaraka mbalimbali kwenye gari husika, kwa mfano bima, kama ni gari ya nini, bima, gari zote zinatakiwa ziwe na bima. Vile vile ninapaswa kuangalia uwepo wa kadi kwenye gari husika. Kwamba itoshi, ninaweza nikaangalia, je, dereva amefunga mkanda, abiria amefunga mkanda, na nikaangalia makosa ya usuo chombo kile cha moto, yakiwemo matairi, uchakavu wa gari husika, mitambo, kwa mfano honi, taa, vitu kama hivyo. Haya yote ni mambo ambayo naweza nikayahitaji wakati ninasimamisha gari.
Umesema unaweza kusimamisha kwa ajili ya ukaguzi, lakini nataka kufahamu hapo ni ukaguzi upi ambao unapaswa kukaguliwa na askari wa usalama barabarani anayenisimamisha barabarani, na pia ni ukaguzi upi ambao unatakiwa kukaguliwa na mkaguzi wa magari, yani vehicle inspector.
Kuna ukaguzi wa vehicle inspector kama mkaguzi wa magari, lakini vile vile kuna ukaguzi wa askari wa usalama barabarani. Kimsingi wote tuko tunafanya shughuli zinazoendana, lakini wenzetu vehicle inspectors wame overlap kwa sababu mostly wao wamejikita zaidi kwenye mambo ya kiufundi zaidi, wako deep kwenye mambo ya mitambo, engines na vitu kama hivyo. Lakini majukumu yangu kama askari wa usalama barabarani, mimi nimegeneralize kwa maana kwamba ninaweza kuangalia kwa ujuu juu kwa makosa yale ambayo yako bayana. Kwa mfano swala la kadi ya gari, swala la leseni, swala la bima, swala la tairi chakavu, swala la ufungaji wa mkanda, vitu kama hivyo. Lakini vehicle inspectors wao wana mamlaka yao, wako deep zaidi kwa sababu they are technicians, ni mafundi, kwa hiyo wana nafasi yao pia.
Okay, afande, asante sana na kuelewa vizuri sana, lakini naomba pia unisaidie, nani ni mkaguzi wa ubovu wa magari?
Ubovu wa gari kwa mujibu wa section namba 39, tunapozungumzia ubovu Kwenye Road Traffic Act iko kwenye kifungu namba 39 ambayo makosa ya uchakavu wa tairi, uchakavu wa bodi ya gari, uchakavu wa mitambo kwa mfano kama taa, honi na vitu kama hivyo. Hivi viko kwenye jukumu la masuala ya usalama barabarani. Askari wa usalama barabarani anaweza kukagua, lakini hata askari mwenye uniform anaweza kukagua na vehicle inspector anaweza kukagua. Vehicle inspector ana majukumu yanayofanana na ya kwangu na sisi wa usalama barabarani ambao tunavaa uniform, lakini yeye ana nafasi kubwa sana kwenye ukaguzi wa wedha ajali zinapotokea. Ni mtu ambaye yuko satisfied, anaweza ka-approve, lakini vile vile ana mamlaka makubwa nayo ya kuweza kuondosha chombo cha moto endapo ameona kwamba chombo hichi hakistahili kuwepo barabarani. Sio, umeelewa? Ana mamlaka ya kuweza kukiondoa barabarani, kwamba gari hii kutokana na hali yake iliyokuwa nayo na mimi nilichokiona baada ya kufanyia inspection na kujaza PF93, ana uwezo akafungua namba za gari husika, akaiamuru gari ile ikatengenezwe gereji, au akaiandikia kwamba izuiliwe mpaka itakapotengemaa.
Oh, sawa. Lakini tusaidie tena kitu kingine. Sisi wengi ni madereva. Labda utuambie ni vitu gani ambavyo ni muhimu dereva akawa navyo anapoendesha chombo cha moto.
Vitu ambavyo kimsingi tumekuwa tukiviulizia au tukijihusisha navyo barabarani ni swala la leseni, masuala ya kadi pamoja na bima za magari. Hizo ndio nyaraka ambazo kimsingi tumekuwa tukizihitaji pindi dereva anapokuwa kwenye barabara ya umma, na viko hivyo kisheria. Na ndio maana tumekuwa tukivihudumia. Kuto kutembea na kadi ya gari ni kosa kisheria. Dereva unapokuwa kwenye barabara ya umma ukiendesha gari, unapaswa kuwa na leseni dereva na unapaswa kuwa na kadi ya gari. Kama sio original, basi uwe na kadi ambayo iko certified, ina stamp, lakini imepasishwa kwamba ni kadi ambayo inatambulika,
Ambayo TRA ndio verify.
Inakuwa stamped TRA na inatembea kwa mbadala wa kadi original, kwa sababu cases nyingi wengi kutembea na kadi original inakuwa ni riski na vitu kama hivyo, lakini tunashauri kwamba utembee na kadi ya gari ambayo iko stamped ili kuonyesha uhalali wa sheria barabarani.
Asante afande. Sasa kitu kingine ambacho kinatupa wakati mgumu kidogo, ni nani ambaye anatakiwa kumfuata mwenzake? Dereva aliyesimamishwa na askari au askari anatakiwa kumfuata dereva aliyemsimamisha?
Unaposimamishwa na askari wa usalama barabarani na kuashiriwa kwamba upaki gari yako, uegeshe gari yako upande kushoto, dereva atakuja, askari atakuja kwenye gari yako, atakusalimia, atakueleza sababu ya kukusimamisha, kwa sababu wewe hukusimama kwa matakwa yako, umesimama kwa sababu ya ishara na maelekezo ya askari wa usalama barabarani. Kwa hiyo baada ya kusimama, basi baada ya kusalimiana na askari wa usalama barabarani, utamsikiliza kile ambacho kimepelekea yeye kukusimamisha, kama nilivyoongea awali kwamba kuna sababu nyingi za kukusimamisha. Kama ni taarifa, kama ni makosa labda ya usalama barabarani au vinginevyo, lakini yeye ndio aliyekusimamisha. Kwa hiyo atakuja karibu yako na kukueleza kile ambacho anapashwa kukuambia kulingana na dhamira yake kukusimamisha kwa mujibu wa sheria.
Anyway, askari amesimamisha, haji kwa dereva kwa wakati. Mimi kama dereva natakiwa kufanya nini?
Hilo siwezi kulijibia sana kwa sababu si experience, lakini kwa mujibu wa sheria askari anatakiwa aje kwenye eneo lile na kuweza kukuambia kile ambacho kukusimamisha.
Askari anatakiwa kusimamisha gari ngapi kwa wakati mmoja? Kwa sababu kuna wakati tunaona askari anaweza akasimamisha gari hata 5 6 wakati hawezi kuzipa huduma kwa wakati mmoja. Sasa kisheria askari anatakiwa asimamishe gari ngapi kwa wakati mmoja?
Kama nilivyoongea awali kwamba kuna sababu na makusudio ya usimamishaji. Kama katika hali ya taarifa au katika hali ya msafara, naweza nikasimamisha hata gari zaidi ya 5 6, inategemea na seriousness yenyewe ya tukio. Lakini kwenye ukaguzi nitasimamisha gari moja, nitakuja kuihoji, labda kama tupo watatu wanne, mwingine atakwenda kwenye gari nyingine, atakwenda kuihoji.
Sawa afande, lakini pia tumeona kuna baadhi ya nyakati askari anaweza akakusimamisha, akaja labda akaomba umpe leseni. Ukishampa leseni Anaweza akawa busy na mambo mengine akakusahau wewe kuja kwako. Sasa inapotokea mazingira kama hayo, dereva anapaswa kufanyaje?
Hilo nitashindwa kulitolea ufafanuzi, labda kama amekuwa na mambo ya kibinadamu au vinginevyo, lakini kimsingi baada ya kukupa leseni askari anatakiwa akueleze shida kubwa ni nini, kama kukagua leseni au kama kuna makosa mengine, kisha akuhudumie. Na tunasisitizwa, anasisitiza kwamba mhudumie mtu mmoja kwa wakati, endelea nao.
Anyway, kwa kumalizia sasa, nini wito wako kwa madereva na watoaji huduma wengine?
Kwanza nimshukuru kupata kipindi cha kuweza kuwa nanyi. Ninawaomba tu kuna changamoto ambayo ipo, kuna watu wamepata leseni, kuna watu wamepata elimu VETA na sehemu nyinginezo, lakini wavivu sisi kujiendeleza kusoma, wavivu kujiendeleza kutaka kujua. Basi katika nafasi zetu tuweze tupate nafasi zaidi ya kuweza kujiongeza, kujiongeza kwa maana ya kutaka kujua, lakini sio kutaka kujua tu. Unaweza ukajua alafu usiyaishi unayoyajua, itakuwa haina msaada. Kwa hiyo tutaki kuyajua ambayo hatuyajui, lakini tutafute namna ya kuyaishi ambayo tulikuwa hatuyajui ili kuweza kuwa salama.
Asante sana Afande Felician kwa elimu yako ya siku ya leo. Nina imani wanaelimika Uishi wamepata kitu kikubwa kuhusiana na wajibu wa dereva na askari wanaposimamishwa barabarani. Nina imani kuanzia sasa wafuatiliaji wa kipindi hiki wamejifunza na wataongeza umakini wa wapo barabarani pale au pindi wanaposimamishwa. Asante sana Afande. Huyu alikuwa Afande Felician katika mada yetu hii ya leo ambayo inasema wajibu wa dereva anaposimamishwa na askari. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wangu wa faida ambaye ulikuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi hivi sasa. Kongole kwa Grace Products Limited kwa udhamini mnono wa kipindi hiki. Nikuase tu uendelee kutazama vipindi vingine vinavyoendelea, lakini kumbuka usalama wako wewe ndio mtu wa kwanza kuzingatia.
Zozoa is the way to go.
Hakikisha unakuwa salama, lakini pia unapokuwa salama hakikisha unatumia bidhaa za Grace. Ewe dereva wa bodaboda, ewe konda, ewe dereva, hakikisha unatumia dawa ya meno ya Grace, zoazoa ya meno, kufanya kinywa chako kiwe kizuri pale unapoongea na abiria wako. Lakini pia kumbuka kupaka mafuta na au lotion ya Grace zoazoa ili uwe fresh wakati wote. Lakini pia kuna jambo lingine, hakikisha unatumia shampoo ya Grace kuhakikisha nywele zako zinakuwa poa. Nikutakia wakati mzuri, asante, endelea kutufuatilia.